Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina wa nusalli wa nusallimu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Baada ya salam na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zangu, leo Ramadhani ya 15 nitazungumza kwa ufupi sana kuhusiana na tabia za nafsi zetu. Allah mtukufu anasema, inna nafsa la ammaratun bisu, hakika nafsi ni yenye kuamrisha mno mambo mabaya. Hii ni sifa ya nafsi. Sasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika mambo mabaya ambayo tunakutana nayo na nafsi zetu ni ghurur, ni ule udanganyifu ambao tunajijengea sasa kama tayari tumekuwa watakatifu. Yaani katika hizi wiki mbili mathalan, kuna mtu tayari anajiona sasa yeye yupo daraja fulani hivi, kama si malaika anajiona kama nabii au kama swahaba au kama mcha Mungu mkubwa. Huu ni udanganyifu mbaya sana, jihadhari nao. Hii ni tabia ya nafsi, na hili ni jambo baya ambalo mwanadamu linaweza kumfanya arudi nyuma katika utiifu. Unafahamu adui tulionaye pamoja na sheitani, pia nafsi yetu vile vile ni jambo tunatakiwa tupigane nalo sana. Mtu atakiwa jihadi ya kupambana na nafsi yake. Sasa ukiona unaanza kujiona kwamba wewe umekuwa mcha Mungu, wewe tayari ni bora kuliko wengine, au unaweza kuona kwa hizi sala zako za wiki mbili ama funga ya wiki mbili tayari umekuwa mashallah afdalul makhluqat, kwamba umekuwa mbora wa viumbe. Jitahidi sana kupambana na nafsi yako. Hapo unaelekezwa kwenda kuacha ibada, unakwenda kuingia katika kundi la watu watakaoingia na udanganyifu, na udanganyifu kitamalaki katika nafsi yako, basi fahamu unakwenda kuharibu ibada zako, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe ametukataza, wala tuzaku anfusakum, wala msizisafishe nafsi zenu mkajiona nyie ni watu safi kuliko watu wengine. Hapana, bali mwanadamu anatakiwa awe anakaa anajishuku. Saidina Umar radhiallahu ta'ala anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuwaambia kwamba katika maswahaba zake yupo mtunza wake wa siri Hudhaifa. Hudhaifa alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amemwamini mpaka ilifikia mahala kumfahamisha kuhusiana na wanafiki. Anawajua wanafiki pale wa Madina, maswahaba wengine hawafahamu. Saidina Umar radhiallahu ta'ala anhu nini alifanya? Anakwenda kumuuliza Hudhaifa, Hudhaifa, hivi na mimi si katika wale wanafiki? Tazama matendo ya Saidina Umar, jilinganisha na wewe katika ibada. Huyu khalifa wa Uislamu anamuuliza Hudhaifa, vipi Mtume akutajia jina langu na mimi? Nini maana yake? Si kwamba Umar ni mnafiki, lakini Umar anajishuku, hataki kujipa ile percentage ya 100% kwamba yeye mashallah ni mtu wa peponi. Ukiachilia mbali Saidina Umar radhiallahu ta'ala anhu, mifano ni mingi sana. Handhala alikutana na Abubakar siku moja njiani, akamwambia Abubakar, bwana, mimi naona nimekuwa mnafiki. Kwa nini? Mimi nikiwa pale mbele ya Mtume anatoa mawaidha, anatusomesha, basi najiona mashallah, yani napokea kama vile yani kama ile maisha ndio yale yale, naona imani kubwa pale, lakini nikitoka nikija huku nikishughulika na watoto wangu na familia, najiona tena kama yale mambo yananitoka, najikuta tena nimekuwa na hali ile ile ya zamani. Abubakar akasema hata mimi ni hivyo hivyo, twende kwa Mtume. Kwenda kwa Mtume akamhadithia, akamwambia hapana. Sababu anasema ya Rasulullah, nafaka Handhala. Abubakar anasema Mtume, Handhala ameshakuwa mnafiki. Kwa nini? Bwana, sisi tukiwa kwako tunaona mawaidha mashallah, lakini tukiwa nyumbani mtihani tunajiona kama hatupo. Vipi? Tumeshakuwa wanafiki. Mtume akamwambia hapana, sio, hamjawa wanafiki. Na lao mngetaka muwe hivyo kwamba muda wote sawa muwe mnahisi nyie daraja yenu ni ya juu, kwamba mashallah imani ipo juu muda wote, mngekuwa kama malaika wangekuwa wanakupeni mikono njiani. Maana yake anaambia kwamba binadamu hamkuumbwa hivyo. Kawaida ya kibinadamu lazima, anasema walakin saa saa, lakini kuna saa mnakuwa hivi, saa nyingine unakuwa hivi. Kwa lazima ubaki katika normal condition, katika hali yako ya kawaida kama mwanadamu. Lazima uone kwamba ile hisia za udhaifu unakuwa nazo. Kama utafikia hatua kwanza kujiona wewe tayari mashallah kwa wiki hizi mbili tayari umekuwa swahaba, au tayari ukaona dunia nzima washirikina ama watu wote wanakosea, wewe ndio unapatia, Huo ni udanganyifu wa sheitani, pigana nao. Inatakiwa mwanadamu uwe na mizani sawa, baina ya hofu na matarajio. Uone uwe unajikagua, maana alhasibu anfusakum, ndio maana yake hii. Ukae uiangalie, sawa. Unakumbuka kabla ya Ramadhani kuna makosa umefanya, jikague, je, umeshatubu? Umefahamu? Kabla ya Ramadhani kuna tabia ulikuwa nazo mbaya, umeziacha. Hiyo inatakiwa uishi hivyo. Ama hizi ibada fupi kwa zisikusahaulishe uhalisia wako, ukaona wewe tayari dunia nzima umeipita. Huo ni udanganyifu wa nafsi, na ukiendelea hivyo unajikuta unakufa katika hali mbaya, kwa sababu unaweza ukajikuta usitubu tena, ukaona mashallah tayari, unaweza ukajikuta tena kheri usiongeze, ukaona tayari umefika daraja. Huo ni mtihani, Allah tuepushe nao. Tunakuombeni sana na kuwalingania katika hili, kila mmoja ajitahidi kujiona yeye bado ni kiumbe, ajikague na asijisafishe nafsi yake, na udanganyifu huo auweke pembeni. Ndugu yenu katika iman al-akh Ustadh Maulid Adam Shaban, Allah akulipeni kheri na wapeni mambo ambayo mnayaridhia na kuyapenda.